Later mimi nimesoma chuo. Baada ya soma chuo nimepata nafasi ya kuja Tanzania. After about 2 or 3 years nimeona Tanzania ipo pazuri, salama, pazuri kwa biashara. Nimemuletea yeye na kazi yangu wengine, tumeanza biashara. At the start time, it was very hard from speak because we are from a family without any background. We are struggling out the blood, time. Other people may work 8 hours. We may work 12 hours a day to push, to survive. After years hard working, now we become some well-known company. Later, baba alifariki, mama hakuna watu ya kumtunza. Mimi imeleta mama hapa Tanzania kabisa, anaishi na mimi. Baada ya kuleta mama, ndugu yangu na mimi sometimes about biashara, sometimes idea labda napishana. Tumeamua kugawanya. Mimi nimebaki kusimamia kampuni yangu huko, yeye amekuja kufungua kiwanda chake ya kufanya recycling. But suddenly this bad news, it shocked me, shocked all the people in Tanzania. How it would be happen? How would it happen? So now pamoja na familia wote tuomba Mungu kumpe sisi nguvu kupita
nguvu
ya nguvu kupita hata. Alafu pia naomba serikali kukupe justice ya sheria. Lakini sasa kama kulinda mwekezaji inabidi kuboresha policy, sana sana ni kama Wachina. Wachina wameingia mkaa huu officially watu zaidi ya nani 60,000. Most of they are opening factories, doing manufacture, transportation, agriculture, different fields. So it will offer more job opportunities and push business industry to be moving smooth. Like Mama Samia anasema, we have to change, we have to make more made in Tanzania. Industrialization must push. This first target, most important thing in Tanzania to develop economy. This case of my brother will be very bad news, bad information to other.